E bwana, kwa mara ya kwanza Diamond ameonekana kufunguka kuhusiana na issue ya Harmonize kujitoa katika record label ya WCB, au sio?
Kabisa.
Jana tunajua kwamba ulikuwa ni uzinduzi wa EP ya mwanadada Zuchu, msanii ambaye ni mpya kabisa katika record label ya WCB, au sio?
Yeah.
Sasa katika huo uzinduzi Diamond aliweza kuongea mawili matatu, yeye kama CEO wa pale WCB, au sio? Ya, aliweza kuulizwa vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho aliulizwa ni kwamba anakuwa anajisikiaje yeye kama boss, au sio? Au yeye kama mtu ambaye anashika mkono vijana wengine ambao wanahitaji pia kutoka kimziki na lakini mwisho wa siku akija kuwatoa wakawa watu wakubwa, wanakuwa wanatoka katika record label, au sio?
Yeah.
Ya, kitu kikubwa ambacho alichokuwa anakimaanisha muulizaji ni kwamba alikuwa anamuongelea Harmonize.
Of course.
Unajua katika yani toka ile record label ya WCB ianzishwe, wasanii ambao wameshajiondoa ni Rich Mavoko pamoja na Harmonize, au sio?
Yeah.
Lakini Rich Mavoko hatuwezi tukasema kwamba labda Diamond alimsupport sana kivile, alimshika tu mkono kidogo akamsogeza katika hatua moja. Rich Mavoko akaona kwamba WCB inabana mkataba akatoka, au sio?
Lakini sio kwamba safari yake ya mziki alianzia pale.
mtu Yeah, lakini
Alikuwa tayari yuko kwenye industry, au sio?
Kweli.
Yeah.
Lakini mtu ambaye alianza naye from zero, yani alikuwa hajui chochote kile kuhusiana na swala zima la Vipi mziki unaendaje na nini, yeah, labda kitu ambacho maybe alikuwa anajua ni kuimba tu, alikuwa ni Harmonize, au sio?
Mziki. Kweli.
Yeah, Harmonize ndo mtu ambaye Diamond ameanza naye kutoka kwenye zero kabisa, kutoka kwenye hakuna kitu mpaka kwenye kitu.
Of course.
Lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaja akatoka. Sasa yeye kama boss anakuwa anajisikiaje matukio kama hayo yakiendelea?
Yeah, unajua Diamond ameweza kujibu. Kwanza akasema kwamba yeye kufika sehemu alipofika hajafika mwenyewe, amesaidiwa na watu. Na akasema kwamba kama utakuwa unategemea labda kwamba unasaidia mtu alafu mwisho wa siku akupe shukrani au aendelee kukushukuru kwa namna yote ile, si ndivyo? Yaani ile kutambua mchango wako kwake. Akasema kama utakuwa unasubiri shukrani za hivyo na mtu kutambua mchango wako, utakuwa unashindwa hata kusaidia na watu wengine.
Kweli, kwa sababu tunajua maisha ya Diamond, au sio? Kila siku aga anasemaga kwamba yeye maisha yake ametokea kwenye maisha ambayo ni ya umaskini sana, Ya umaskini sana.
Sana, yeah.
Kwa hiyo anajua maisha yale jinsi ambavyo watu wanahangaika, na anasema kwamba katika record label yake yeye anapenda kusaidia watu ambao hawana uwezo. Akatoa moja kati ya historia moja hivi kwamba kuna msanii ambaye alishawahi kuletwa pale na familia yake, wakatoa milioni 200 WCB kwamba wale tu, lakini ule msanii yani aonekane kwamba anaimba lakini yupo chini ya management ya WCB, walikataa, au sio? Akasema kwamba yeye maisha yake yeye pale alipo anataka kusaidia watu ambao wametokea kwenye maisha ya umaskini, maisha ambayo kidogo wanahitaji kuboost familia zao na nini na vitu kama vile.
Yeah, unajua akasema kwamba kwa hiyo kwa upande huo, yani kwamba yeye anapokuwa anajisikiaje, anasema kwamba ukimsaidia mtu, au sio, usitegemee kwamba labda akushukuru Mchango wako, kwa sababu utashindwa kusaidia watu wengine.
Kurudishie shukrani.
Na kwa uhalisia ndio iko hivyo, si ndivyo? Sio kila mtu ambaye unamsaidia atakuja kukushukuru, atatambua mchango wako. Utamsaidia, atatembea mbele, huku nyuma atakusahau kwamba ulimsaidia wewe, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho anasema kwamba yeye anasaidia, yeye waga anachokiangalia ni kusaidia wale ambao unakuta wanakuwa wana uhitaji, wale watu maskini wa hali ya chini, ndio watu ambao anasema ana deal nao. Unaona, akasema
Lakini wanapotoka ndio hivyo.
Akasema wanapotoka ni sawa, kwa sababu wanasema kwamba watu mfano mtu unakuta anajitoa, lakini wanaanza kulinganisha wewe na huyo na hao wengine, yani wewe unaanza kuwekwa kwenye level ile ile mtu ambaye unakuta umemtoa mbali, anakuta level hiyo unaweka hiyo.
ambao mtu ambaye ulimsaidia,
Akasema kwamba kinachofanyika ni kwamba wale watu ambao ni maadui wa Diamond ambao wametengeneza uadui na yeye, kwa sababu Diamond waga anasema kwamba yeye waga ana shida na mtu, yeye kama umpendi basi anakausha tu, lakini yeye anasema kwamba wale watu wanachukua wanakuwa na dini na huyo ambaye unakuta ni amemsaidia kajitoa, kwa anakaa upande wa maadui wa Diamond, au sio? Alafu yeye ndo anakuwa wanamlinganisha naye, wanakuwa wanamlinganisha sana Diamond, au sio?
Msaada
Akasema kwamba yeye waga ana deal na watu ambao ni maskini, kwa akisha kusaidia amekufikisha sehemu, wewe umeona kabisa kwamba hapa kweli amekufikisha. Akasema kwamba sisi tunachukua mtu mwingine tunaendelea nao, kwa sababu hauwezi kuendelea kupata ile shukrani, au sio? Kwa mtu mwingine ukuta mwingine anajua ule mchango, lakini usilazimishe mtu akatambua kwamba ulimsaidia, yani usisubiri ile shukrani. Yani kwa maneno ya Diamond alivyozungumza, maana yake ni kwamba tenda wema nenda zako, au sio?
Usingoje shukrani. Na kitu kikubwa ambacho pia aliweza kuongea ni kwamba kumfikisha mtu sehemu fulani, si ndivyo?
Usingoje shukrani.
Haimaanishi kwamba yeye ndo kila siku ataendelea kuwa na wewe. Kuna wengine ambao wana change na kuona kwamba wewe hauna msaada tena, akaondoka, si ndivyo?
Of course. Yeah.
Akaenda kujiunga na watu ambao ni maadui zako kwa upande mwingine na kuanza tena kukushambulia.
Yeah. Ndio.
Unajua hapo alikuwa anamaanisha labda kwamba kipindi Harmonize ipo katika record label ya WCB tulikuwa tunajua kwamba Diamond alikuwa patani na Clouds, alikuwa patani na kina Alikiba, kina FM sijui wapi kule, lakini mwisho wa siku leo Harmonize, mtu ambaye alikuwa anamsaidia yeye, ndo ameenda kuungana nao kule, au sio?
FM Alifandi, yeah.
Ya, ameshajiunga nao na wanapata riziki kupitia Harmonize, au sio?
Amejiunga nao. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho anasema kwamba mwisho wa siku nakuja kuona mtu ambaye nilimsaidia mimi anaenda kuwapa riziki maadui wangu. Kwa sababu sasa hivi tunaona kama Clouds maybe wakishaandaa tamasha, si ndivyo?
Yeah.
Harmonize akaenda kupiga pale show, lazima kuna pesa ambayo inaingia Clouds, au sio? Ya, akienda labda kupiga show labda mziki mnene, kuna pesa ambayo inaingia kwenye kile kituo cha habari. Kwa hiyo anasema kwamba maadui zangu wanapata pia pesa kupitia mtu ambaye nimemtengeneza mimi, au sio?
Of course, yeah. Unajua ni kitu ambacho Diamond of course imemuuma na hata pale alipokuwa anazungumzia issue ya Zuchu, au sio? Na ilionekana kabisa pia anamlenga na Zuchu pale. Yaani anajua kwamba iko siku atamfikia Zuchu sehemu na Zuchu anaweza akabadilika. So unajua binadamu tunabadilika, au sio? Anaweza akabadilika akatoka WCB pia kwa Diamond kule, lakini yeye anasema hivi, yeye anachotaka ni kwamba aweze kusaidia watu. Kwa sababu anasema kwamba kwanza anamsupport Zuchu kwa sababu anajua kwamba unajua kuna ile usemi kwamba ukimsaidia, ukimwelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii yote. Kwa hiyo anaamini kwamba pia kumsaidia Zuchu anakuwa amesaidia jamii yote. Kwa hiyo anasema kwamba iko siku hata kama yeye akifa, au sio? Anasema kwamba ile sifa ya kwenye mziki wa Bongo Flava itakuwa inakuja kwa sababu kina Zuchu wanakuwepo. Lakini pia kina Zuchu watachukua watu wengine pia kuwasupport, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, lakini hii moja kwa moja inaonekana ameielekeza kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy.
Kweli kabisa, kweli. Na unajua watu wengi pia walikuwa wanataka kumsikia Diamond anasemaje, kwa sababu unajua Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ametulia pale WCB kwa muda mrefu, au sio?
Sana, yeah.
Kwa hiyo nguvu nyingi sana ambazo kashatumia kutoka kwa Harmonize, kutoka kwa Diamond, au sio?
Yeah.
Lakini vile vile pesa nyingi sana ambazo Harmonize kashatumia kutoka kwa Diamond. Umaarufu wote ambao nao ni kutoka kwa Diamond, au sio?
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hawapo sawa na nini, so ni kitu ambacho of course kinauma.
Of course, unajua hata jana mamake mtoto yule Zuchu, au sio, mamake na binti Zuchu ambaye sasa ni msanii wa WCB alifunguka mwenyewe kwa kinywa chake, Khadija Kopa, au sio?
Khadija Kopa.
Na siku moja tutakuja kumkumbusha, au sio, kwamba alifunguka Khadija Kopa akasema kwamba yeye kwanza jana ameona, yani si wiki hii ameona jinsi ambavyo wanatumia pesa, yani management jinsi ambavyo anatumia pesa kununua vitu, kuinvest hela nyingi sana mpaka hata kufikisha ile nyimbo unakuta imefikisha views ngapi hivi kwa muda wa siku mbili, views milioni 1. Akasema kwamba ameona jinsi ambavyo pesa zinatumika. Kwa hiyo ameona ile thamani, unajua tayari ameshaona thamani, labda inaweza ikawa inasaidia sana kwa namna moja pia kuweza kuweka ule mkazo. Unajua mama akiwa anajua kwamba kitu hiki, akiona binti anafanya ujinga, anaweza kumwambia wewe unachezea pesa za watu, uongo.
Kweli, kwa sababu aliona mwenyewe.
Ameona.
Ya, kama aliona manake pesa inatumika, manake ni kwamba atasimama kama mama kumzuia binti pale ambapo ataonekana kwamba anataka kwenda upande wa pili, au sio?
Oh, yeah.
Ya, anamwambia bwana, kumbuka ulipotoka.
Of course.
Na Zuchu tulimuona alikuwa analia kabisa, anaelezea jinsi ambavyo amevumilia kwa muda mrefu.
Unajua miaka 4.
Alikuwa anahitaji kuwa superstar, alikuwa anahitaji kufanya nini, lakini wamemvumilisha. Mwisho wa siku tayari lile fungu lake limeweza kupatikana, au sio?
Yeah, unajua kitu kikubwa ya kwenye maisha, au sio?
Yeah.
Usipokuwa mvumilivu kuna vitu vingi unavikosa.
Kweli.
Unajua kuna kile kipindi cha mpito. Lazima ukivumilie. Kwa hiyo kama Zuchu anakuambia amekaa muda mrefu, unakuta yawezekana alikuwa amekaa muda mrefu kwa sababu alikuwa anaona kuna sehemu anafika uvumilivu unamshinda. Kwa sababu wanataka waangalie reaction yake, uvumilivu umemshinda, atatoka, atajiondoa au atabaki. Kwa hiyo akifika ile hatua ikifika, wanamruhusu, wanamwacha kwanza waangalie hatima yake atachoamua. Kwa hiyo akiendelea kubaki unakuta wanachoka, wanaendelea kumwangalia, anachoka, wanaendelea kumwangalia. Kwa hiyo unakuta ndio maana labda amekaa muda mrefu sana, si ndio?
Kweli.
Wameshaona uvumilivu wake ni mdogo. Unajua sometimes kitu kama hicho. Yeah, kitu kama hicho kinatokea. Lakini pia Diamond amemwambia Zuchu hala hala, au sio? Wewe umekuja hapa haunywi pombe, hauvuti sigara, au sio?
Kweli.
Hauvuti bangi. Siku moja si tukaambiwa, si tukaulizwa kwamba WCB wametuharibia mtoto. Alikuwa anamwambia mama yake mzazi au Khadija Kopa, au sio? Alikuwa anamwambia Khadija Kopa hivyo kwamba mtoto wako amekuja hanywi pombe, Havuti sigara, havuti bangi. Kwa hiyo sisi tunataka abaki hivyo hivyo. Unajua ni issue fulani hivi. Akasema kwamba pia hata angalia, unajua wanaume sasa hivi wanasema kwamba wanakuwa wanaenda DM kule, wanaenda kumcheki Zuchu kule, wanamcheki. Unajua sasa hivi, unajua mwanamke akishakuwa star tayari, kila mtu anataka date naye. Kwa anasema kwamba uwe makini DM huko kuna jana vitu kama hivyo, kwa hiyo kuwa makini na vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba of course una maintain na unakuwa unaendelea kufanya vizuri kwenye game, au sio? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na maneno ya Diamond Platnumz? Lakini pia gonga like kwenye video, subscribe kwa ajili ya kupata update na mastori.